Ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Karibu sana katika kitengo chetu cha mwisho, kitengo cha ilikuwaje. Na sasa hivi nimeweza kupata mgeni kwa jina Smartjoker. Mimi napenda tu neno moja wewe unapenda kusema sasa. Ndio hiyo.
Sasa sauti inatoka kwa tumbo.
Sasa. Hey, wow. It's such a trademark by the way, eh?
Yes.
Mambo Smartjoker.
Poa sana, nashukuru.
Karibu, karibu sana kwenye kipindi.
Yes.
Smartjoker.
Yep.
Jina lako ni?
Michael Akala Omuka.
Okay.
Yes.
Wow. Wewe ni mcheshi.
Yes.
Na tuliweza kuona ukianza ucheshi wako katika kipindi cha Churchill Show.
Yes.
Ulienda wapi by the way? Umepotea sana.
Uko serious?
Niko serious.
Wow.
Eh?
Mimi bado niko Churchill Show nachekesha watu sana.
Ndio, lakini hatukuoni sana jinsi ambavyo zamani ulikuwa kwa zaidi. What happened?
Sasa wajua mtu akikua, akigrow up, majukumu yanakuwa mengi, so inakuwa inabidi utafute viteka uchumi vingi ndio uweze kujikimu kimaisha.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Okay. Okay.
Si eti kwamba Churchill Show ni kiteka uchumi cha chini, lakini pia unajua una expand.
Mm. I tell you.
Yeah, unakuwa mzazi, saa zingine inabidi urudi masomoni pia, uende pamoja na watu wengine.
Okay. Mm.
Yeah.
Okay, so kwa ufupi unasemaje? Umerudi shuleni? Unasomea nini?
Yes, mimi niko shuleni.
Okay.
Yeah.
Unasomea nini?
Nasomea broadcast journalism.
Oh, really?
Yes.
Okay.
Yeah. Huko Kenya Institute of Mass Communication.
Ndio safari yako ya kwanza kuingia college ama ulikuwa una cheti kingine?
Niliingia 2015.
Mhm.
Yeah, niliingia 2015, 2016.
Mhm.
Nikafanya 2016, 2017 nikafanya certificate kwanza sababu ya grade. Alafu ndio nimerudi kwa upgrade sasa nifanye diploma.
Grade yako ilikuwa gani?
Ilikuwa C minus.
Ilikuwa iwezi? A strong one or a weak one?
Ilikuwa a strong one. Yeah.
Ulikuwa unachungulia constancy.
Kabisa.
Okay.
So haikuniwezesha kuenda diploma direct, so ikabidi nianzie certificate nikaendelea.
Mm. Okay.
But ni poa.
Okay.
Yes.
Wow.
Niko well equipped vile unaona hivi.
Unaona umuhimu wa masomo.
Kabisa.
Unajua kuna watu wengine wanaamini kwamba kama kuna talanta basi sio muhimu jamani kwenda shuleni.
Yeah, ni wengi wanaona hivyo, lakini sio hivyo.
Mm.
Masomo ni muhimu tu, masomo yanakufungua akili. Unakuwa na mtazamo tofauti.
Mm.
Yeah, Massawe Japanni mwenye ulikuwa unamsikia enzi za kitambo, ukishasoma ndio unamuelewa vizuri, unajua, kumbe haya mambo ya redio kuwa hivi.
Mm.
Yeah.
Okay. Una familia yako?
Yes, niko na familia. Nimeoa, niko na mke mmoja mwenye anajulikana
Mhm.
na watoto wawili.
Oh, okay.
Yes, warembo wazuri.
Okay. Watoto wa kike miaka mingapi?
Mpaka mmoja miaka 8, mwingine ni miaka 2.
Mhm. Smartjoker ni nani? Nikupatie nafasi ya kuweza kujieleza zaidi.
Smart Joker. Smartjoker ni mchekeshaji.
Mhm.
Alafu huyu Smartjoker huwa anakuzwa na Michael Omuka ambaye ni mwanahabari, ambaye ni mzazi pia.
Mhm. Mhm.
Alafu huyu Smartjoker ni mcheshi wa kipekee. Anaweza multitask vitu vingi.
Mhm.
Smart Joker anaweza imba serious music kwa kurap.
Mhm. Really?
Haya, Smartjoker anaweza advise pia mtu wa change na ame change lives za watu wengi sana. Smartjoker mwenyewe hawezi sema, lakini watu hurudisha majibu through DMs, inbox na kadhalika kabisa.
Okay. So unasema wewe ni mshauri pia. Okay.
Yes, Smartjoker ni sio professionally, ni kitu tu ya yes.
Professionally ama tu basi tu maoni yako. Eh, okay.
Ni vile unaweza ongelesha watu wawili watatu, alafu reply ikikuja unasikia, hey, by the way naona changes after kuniambia ABCD.
Mhm. Kwa hivyo ya watu wawili ambao umeweza kuwashauri unajiita mshauri.
Kabisa. Unaangalia tu vitu zenye unafanya, alafu hizo majibu zikikuja unasema haya, kumbe hii kazi naweza fanya. By the way, hata nataka kuanza kutafuta kazi ya ushauri.
Okay. Unataka ushauri watu nini?
Kushauri tu watu wakayange tu vizuri, wapendane. Kwa mfano hata kwa matatu, mnapanda kwa matatu hamsalimiani, mnapanda kwa lift hamsalimiani.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni makosa.
Hakuna. How do you go saying hi to strangers?
You say hi, strangers how? Those are your fellow human beings. Hao ni Wakenya wenzako. Sasa ukiona ni strangers, wakati hiyo lift inakwama, ni nini huwa unafanya?
But you know misery loves company. Itabidi tupendane tu.
Yes, lazima watu wapendane. Unajua nini, nikupe kastori katoka.
Yes.
Watu walikwama tu kwa lift hivyo, wamepanda from the first floor wakaenda mpaka eighth floor, wakakwama. Watu karibu sita, wanawake kwa wanaume, almost one hour. Watu wakaanza kusweat, ndio wakaanza kuongea, wakatoa majacket wakabaki na vest. Wanawake pia wakavua nguo zao wakabaki na za kwanza za ndani, ndio wakaanza kuongea vizuri mpaka waka exchange business cards, wakaanza ku exchange namba za simu. Kwa nini tusisalimiane tukiwa ground floor, tukiingia kwa lift? Do you know kusalimiana kuna maanisha nini, dadangu?
Unamaanisha nini?
Kuna maanisha umoja fulani, upendo. Nikikusalimu wewe sio adui wangu.
Waluya na salamu. Yani he's taken this thing seriously.
Yes, it is very serious. Mimi sipendangi mtu wa kutosalimia watu.
Okay. Anyway, niko na kuna vile Smartjoker ananiangalia ni samaki.
Mimi nakwambia mtu wa kwanza kujibu hiyo swali atakuwa mtu kutoka kwetu Western.
Yaani ungeona ile macho. Unajua.
Umetaja kitoweo. Kitu ya kutibu mtu.
Unajua vile umeniangalia ni kama unataka kuramba mdomo wako.
Yes. Ni vile una meta meta.
Niko naye Smartjoker ndani ya kipindi leo anatusimulia story yake. Ulijipata vipi by the way kwa kipindi cha Churchill Show? Who discovered you?
Naweza sema the first person kunidiscover kabisa kujua mimi ni nani ni Makokha.
Mwaka mmoja wa KBC.
Yes, Alphonse Makokha.
Okay.
Nikiwa shughuli zangu huko Kibera za kufanya mamijengo nini shughuli. So nilipata link connection ya kwake. Alikuwa na training yake ya ma actors and so on. Sasa vile nilienda huko, akaniangalia, akaanza kunitrain, akanipea trainers wakaanza kunitrain jinsi ya kuact and so on. But sikuwa najua kama I can do stand up. Nilikuwa najua tu ni acting and so on. Alafu nikiongea chochote hata kikiwa serious, walikuwa wanacheka. So from there nikajoin team fulani huko Kibera, naitwa Shofco Traditional Dance Group. Shofco ni Shining Hope for Communities. So nikajoin, then kuna jamaa hapa anaitwa Nicodemus Odhiambo, pia ni comedian. Akaniambia tuende tujaribu auditions zinafanyika huku Carnival. So kwenda, kumbe ni Churchill Show.
Okay.
Nikasimama hapo nikaperform vitu zenye niliperform hata hazikuwa serious. Vile niliperform then wakaniambia sasa wewe ndio tulikuwa tunakutafuta since Churchill Live ianze na ifikie hapa na vile inajirenew ikuwe Churchill Show tunaanza na wewe safari. Na ni hivyo ndio nilichukuliwa. The first day yenye nilienda ndio nilichukuliwa, kesho yake nilikuwa kwa stage nikiperform.
Na kusikia unataja Kibra sana.
Yeah.
Nikuulize tu malezi yako ilikuwa ni vipi?
Mimi Kibera nimeishi huko karibu miaka 7. Ni after high school. Vile nilitoka nyumbani nikakuja Limuru nikafanya kazi kidogo kufutwa, nikakuja Kibera.
Ulikuwa unafanya kazi gani Limuru?
Limuru nilikuwa nafanya kazi ya kufyeka nyasi.
Okay.
Huko cleanliness, huko kwa kampuni ya kutengeneza viatu.
Okay.
Yeah. So vile hiyo kazi nilifutwa, nikakuja sasa Nairobi Kibera, nikatafutiwa kazi kule Currency ya Ushamba Boy. Vile iliisha pia nikakuja Kibera sasa nikaanza tu kufanya mijengo, hizi kazi za kijungu jiko hizi, kazi kidogo.
Ndio ni kazi gani?
Hizi kazi zenye unafanya leo, unapewa 200, unaenda unakula inaisha, kesho unaenda kutafuta ingine. So hivyo ndio nilikuwa na survive tu.
Okay.
Yeah, kabisa.
Vibarua tu. Ilikuwaje? Ni kwamba wazazi wako walikuwa hawana uwezo kupeleka shule?
Ya walikuwa hawana uwezo kwa sababu Ndoto yangu ilikuwa nisomee wanahabari. Na hiyo ilikuwa instilled ndani yangu na mwalimu wa geography alikuwa anaitwa Mwalimu Shitabule Mumali.
Mhm.
So huyo mwalimu alitazama vile nilihutubia wanafunzi kwa parade.
Mhm.
Akasema, wewe siku moja unajisikiaje ukiwa kwa redio ukitangaza news ama ukifanya show?
Mhm.
Nikamwambia, by the way hiyo ni kitu poa.
Mhm.
So kuanzia hapo ikaanza kudevelop ndani yangu.
Okay.
Kuendea wazazi wangu hawana mbele wala nyuma. Hata sisi kusoma high school ni ombaomba, CDF funds and so on, bursaries, saa zingine tunapata hatupati.
Ilikuwa ni tabu. Mhm. Mhm.
So yalikuwa tu maisha ya panda shuka.
Mko watoto wangapi kwa familia?
Tulizaliwa watoto 12 lakini tumebaki watoto 10.
Mhm.
Wasichana wawili, wavulana wanane.
Mhm.
Yes. So hiyo nini, hiyo hamu ya kutaka kuwa mwanahabari ilikuwa ndani yangu sana.
Mwanahabari.
But sasa pesa za kunipeleka shuleni wazazi ndio hawakuweza kuwa nayo.
Ukianza kufanya kazi, unasema ulianza kufanya kazi Limuru kama kazi ya kufyeka, ulikuwa na miaka mingapi?
Yeah. After high school nilikuwa kama miaka 19, 20 hivi, I think so, yeah.
Okay, tayari kulikuwa na kitambulisho eh?
Yeah, nilikuwa na kitambulisho, yeah.
Okay. Wewe ni mtoto wangapi kwa familia?
Mi ni mtoto wa tano.
Okay.
Yeah.
Anything special about you ambayo unafanya una stand out kushinda ndugu zako? Unajua hata wewe ni mzazi sasa hivi, hata wasichana wako wawili kuna kale tu unaona kana stand out.
Yeah.
Okay.
Yes.
So nije tu kwako, ni kitu gani kina stand out kwako ukijilinganisha na wale ndugu zako wengine?
Yeah. I think ni naweza sema boldness. Yeah, kukuwa tu bold kwa anything.
Yeah.
Whether changamoto ama wakati wa furaha.
Mm.
Yani, you can't differentiate Michael Omuka mwenye ako kwa shida na mwenye ako kwa raha.
Mm.
Boldness. Sinanga aibu, I can face any challenge na nipite ndani.
Mm. Okay.
Unlike wengine sometimes wanateveva, ana give up, anasema hii situation imekuwa kubwa kuniliko.
Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Safi. Niko naye Smartjoker ndani ya kipindi. Hakika ametoka mbali, anasema amefanya kazi ya kufyeka, amekuwa shamba boy. Kwa muda gani umekuwa shamba boy kwa muda gani?
Nilifanya kwa miezi 9.
Ilikuwa ni kwa nyumba ya mtu ama ni Mhm.
Kwa nyumba ya mtu, nilikuwa naachiwa nyumba na mob kwa nyumba, nasafisha vizuri, napanda sukuma, nafuga kuku hapo, anapiga simu, hey Michael, niwekee mrenda, nakuja kukaranga mwenyewe, hivyo tu, yeah.
Mhm. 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 Oh, so ulikuwa house boy.
Yes.
Okay.
Yeah. Currency.
Wow.
Hapo Fair Acres.
Miezi 9.
Kabisa.
Ni kitu gani kilikufanya ukaona tu upuzi, siwezi kuendelea na kazi kama hii, ukatoka?
Sasa, unaona vile unanitazama hivi. Unajua watu wengine vile huwa wananiangalia, huwa wanaona huyu Smartjoker ni mtu wa mihadarati, mtu wa madawa ya kulevya.
Kwa nini?
Me, I don't know. That is how they judge me. Most of people outside there. But it is my look, the way I act and so on. Unaona?
Kwanza vile umefungua macho.
Na najipenda. So, nilikuwa naona hapo, mgeni anakuja, anaenda anafitini mdosi.
Yeah.
Namwambia huyo kijana mwenye umeacha kwa ploti, anakunywanga pombe, anavuta bangi, anavuta sigara.
Yeah. Mm.
Kitu chenye sijawahi fanya tangu utotoni.
Never.
I have never done it.
Hautumii pombe, hutumii sigara, bangi.
I have never. I have never. I have never.
Wow.
Yes.
Sober Judge Maraga.
So, hivyo vitina ndio vilifika.
Kwa mdosi. Kwa hivyo ulifutwa.
Na nikaanza kuambiwa hivyo, na nikafutwa hivyo.
Mhm. So baada ya kufutwa ulienda wapi? Ulianzaje maisha?
Nilirudi Kibera, nilikuwa nimesave ka 5000 fulani, nikaingia studio, karekod ka wimbo.
For real, for real mimi ni mwanamuziki?
Yes, karekod wimbo unaitwa Ongokeni. Kuongoka ni kuchange. You change from bad to good.
Mhm. Mhm.
So niliona huo wimbo utaelimisha watu Kibera and so on. By the way, unaona Steve Simple Boy kuleta wimbo ya vijana tuache mihadarati.
Mhm, mhm. Yes.
I had already done Song yenye na relate na hivyo. But yangu ilikuwa inaimba, vijana mtaani, tusiibe vya jirani, tuache mihadarati, tuwe watanashati, tujikaze kama nati, chapeni kazi. Hivyo. So hiyo ndio song yangu ya kwanza.
I tell you. Smartjoker, imagine uimba. Did you know? Ananiambia pia hiyo urap.
Yes.
Urap kidogo tukusikie.
Vijana popote tulipo mitaani, tusipende vya ubwete, tujikaze kisabuni. Popote twendapo tusishabii wahuni kama chanda na pete, tufaane kazini. Yeah. I'm the sweet joking, smooth smiling, smart joker kutoka Kibra kwa bedroom ya baba, au sio?
Okay. Yeah.
Oh yeah.
Like for real, anaimba na ana rap. Oh, mama mia. Boss ambaye anatisha na kusema ati oh, I want to kill myself. Nikwambie ukweli, he will not kill himself. Anatafuta attention, he's just threatening.
Si ndio hiyo?
Anashtua tu. Wakujiua ujiua.
Kwanza unangojanga bibi yako akigeuka, akiangalia kwa sink, anaosha vyombo na mmekorofishana.
Yes.
Hapo ndio una shout, achane na vyombo. Akuangalie.
Hii ni radio. Kwa sasa niko naye Smartjoker. Iwapo na swali kwake, talk to me 22494 nambari yangu ya SMS. Boni ukiwa Shinyalu, mambo vipi?
Habari ya dada yangu Masaja bana.
Mzuri kabisa, swali lako tafadhali.
Nataka kusalimia ndugu yangu sana sana. Anaitwa Smartjoker.
Asante Poni.
Habari ya studio ndugu yangu.
Mzuri sana ndugu yangu.
Sasa venye uliingia huko na umeng'ang'ana kwa hasala kama mwanaume kamili, unasaidiaje hawa jamaa wenye ulioacha huko nyumbani bwana, hata hawa wajaribu kupata kitu kidogo.
Siwezi sema vile nawasaidia, wao ndio wanafaa waambie society.
Wasaidia, alafu kuja dakika ya mwisho kuja simama huko mashamba tukupee kitu utuinue bwana. Wewe ni mtu wetu bwana.
Siasa.
Kiti gani?
Anaweza simama hata mzee huyu jamaa ako na mtu wako na mlo wako na mdomo mzuri ya kutafuta kura.
Anko, mdomo yangu ni ya kukula tu.
Hata ukiongelesha wamama watakusikia ndugu yangu, sio ya kukula.
Wamama tu.
Hapa Kinyando na kupata ndugu yangu.
Sawa, asante, nitajaribu.
Juma ukiwa Dandora,
Mambo Masawe.
mambo poa sana, swali lako tafadhali.
Smartjoker vipi?
Poa sana Juma.
Mimi swali yangu ni hivi.
Yes.
Sasa katika hiyo industry yenu ya kuchekeshana, hata mi niko na mabeste wangu, hata ni kama mna sijui unamjua, kuna jamaa hapo anaitwa Vincent Odhiambo.
Yes. Yes.
Hapo mlikuwa naye hapo Churchill, yule alikuwa wanaswa. Ni best yangu sana. Sasa
Vini, ya.
unaweza washauri aje wakati yenye mtu amepata hiyo nafasi ya kuchekeshana, anaweza pata kitu kidogo akiweka, ili wakati yenye ataretire aweze kujikimu kwa maisha, kwa sababu kuna mwingine hapa ninaona
Yeah. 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 Yeah.
amepotea line
Yes.
Unasema pesa ziko lakini hajajipanga.
hapa. Hakuna, hapana, sio huyo, lakini kuna mwingine hapa alikuwa na acting ABC, naona haja kujipanga hiyo wakati, saa hii hapo.
Oh, sawa.
Sawa. Hayo.
Okay. Donald ukiwa Kangemi, lakini nitakuja hapo kwa hilo swali eh. Donald ukiwa wapi? Westlands, mambo vipi?
Mimi naitwa Donald Samuli.
Ehe.
Hebu nipatie Smartjoker, ni mtu wa nyumbani.
Yes, Samuli, sema maneno.
Donald ni urieno mwana wefu.
Malai sana.
Ureka Masai.
Mimi ni mtu wa Kamasai.
Mimi natoka hapa juu bwana, kwa mtu anaitwa Usoma kuto bwana.
Kwisha hapo kwa changa.
Ndio mwenyewe. Nakufurahia sana ndugu yangu.
Nashukuru.
Unainua hiki kijiji yetu hapo, unainua juu sana.
Kabisa, lazima Kamasai ipepee.
Endelee namna hivyo ndugu yangu.
Fantastic.
Nakushukuru sana.
Asante, asante.
Waluya mnataka kufa na mtu wenyu hapa. Kevo.
Halo Maureen, habari ya masiku?
Mzuri kabisa, swali lako kwa Smartjoker.
Kwanza namsalimia hapa akiwa kwa studio.
Asante Kevo.
Na lakini kitu ambacho nadhani nikuulize ni mradi gani unaweza anzisha ili kusaidia wale vijana ambao wako na talanta kama zako na hawana uwezo hata kwa mashinani, hata hana mtu, hata hawezi akajulikana kwa sababu hana mtu wa kumfikisha mahali anataka.
Yes. Sawa, nimesikia swali lako. Yes.
Safi. Emmanuel, samahani simu yako imekatika. Amos Walukome ukiwa Saboti.
Vipi vipi Masawe?
Fiti.
Salamia huyo classmate wangu.
Fantastic. Ai, nilisoma na wewe.
Vipi mtu wangu?
Poa sana.
Omuka.
Yes.
Si unajua mimi ni kweli boy wako bwana.
Kwisha.
Niko hapa sapoti.
Wewe ndio ulikuwa unanipiga shuleni.
Siku hizi haushiki simu yangu bwana, sijui kwa nini.
Usinianike kwa redio.
Ama unikumbuki mtu wangu.
Namba yako ndio yenye inaishanga na bei ya unga ndogo.
Wewe siku hizi unaona Masawe?
Yeah.
Vile huyu jamaa alipata kazi sasa, hata saa hizi mzetu ashiki na ni classmate wangu form 1 to form 4.
Inategemea unapiga simu ukitaka nini.
Nataka unajua mimi sikufanikiwa bwana, hata akinitupia kitu sio mbaya Masawe.
Ndio maana simu hazishikwi. Headboy anataka kitu.
Eh, basi.
Hey, headboy, what happened jamani? Freddy ukiwa Kisumu,
Hello. Hello Masawe.
mambo vipi?
Hapo poa, niulize Smart Joker.
Mhm.
Ya?
Sasa wakiwa ndio waende sasa podium ndio kuchekesha watu, huwa wanafanya rehearsal, na kama hiyo rehearsal wanafanya, wanachekeshana wenyewe kwa wenyewe, sababu wote wako funny.
Mm.
Ah, hiyo ndio swali langu.
Of course you rehearse, eh?
Sawa, asante. Yes.
Okay. Hauwezi kutokeleza tu mbele ya watu bila kama hujajipanga.
Yeah.
Okay. Willy.
Yes, habari ya Masawe na huyu mgeni wetu.
Nzuri sana, tunashukuru.
Chenye ningependa tu kukuuliza, wakati ulikuwa unafanya kazi ya kukata nyasi, kuna changamoto ulishawahi kupitia, labda saa zingine ukosa kulipwa mshahara ama saa zingine labda ukakosa na tajiri na ukatukanwa?
Yes.
Sijui kama umewahi pitia changamoto kama hizo.
Hiyo ni kawaida ango.
Okay, sawa.
Yes.
Vincent ukiwa Tatu City.
Masawe Japani.
Mambo.
Mambo poa sana. Tunapenda jamii, napenda show yako.
Asante sana.
Alafu
Yes.
Yes.
na kwa Smart Joker, that guy makes me laugh. Yani he makes my everything.
Okay.
Asante sana. Nashukuru.
Frederick ukiwa Siaya.
Masawe ni aje?
Kuna mashabiki, tuko poa.
Poa sana.
Mi niko na swali moja au mbili.
Yes.
Masawe, unanipata?
Loud and clear baba.
Namuuliza tu kwa hawa wachekeshaji, yani comedian
Yes.
kina Eric Omondi na nani na nani, ye huwa na feel ni nani ana stand out sana, alafu nani mkali wao?
Yaani nani mkali wao?
Alafu la pili, hiyo jina Smart Joker ilitoka ilikujaje?
Mhm. Okay. Nani mkali wao?
Mimi siwezi pick mkali wao kwa sababu kila msanii anafanya comedy style yake.
Yaani ni tofauti eh? Yeah.
Yeah, siwezi pick the best ama the worst.
Yeah.
Yeah.
Lakini nani anakupatia changamoto? Nani anakuchallenge? Who challenges you kwa industry ya ucheshi?
Hakuna mwenye anani challenge mimi because I'm doing my own thing.
Mm. Yako ni tofauti comedy yako.
Haifanani na ya mtu.
Okay. Okay.
Yes.
Smart Joker nani anakupatia jina?
Jina Smart Joker ni mimi mwenyewe nilitafuta.
Mhm.
Tulikuwa na group kwa shule, huyo head boy anaijua, ilikuwa inaitwa Kumnyamunyamu Squad.
Okay.
So tulikuwa tunatumbuiza walimu, sherehe zikiwa shuleni hivyo. So out of there, watu walikuwa wanatazama chenye nilikuwa nafanya, alafu wanasema, "Hey, uko na jokes zingine manze. We inaonekana we ni msmart sana." Na wajua mimi nilikuwa na usanii ndani yangu, lazima msanii akuwe creative.
Ah. Okay. Okay.
Nikasema acha nijiite Smart Joker. Although ilikuwa ndefu, nilikuwa najiita Against Bad Things of Brand Michael the Brilliant Billionaire the Smart Joker.
Mm. Ah, please.
Alafu nikakata,
Ah, tukae tu hapo na Smart Joker.
ni sawa.
Mama Flora, swali lako la mwisho.
Nauliza kama anapeleka watoto wake nini shows au wasichana ama apart from churches pia yofanyanga shows zingine places zingine.
Okay.
Yes, mimi huwa naenda na mke wangu shows, but chini ya maji, so elewa haya maisha.
Mhm. Mm.
Alafu pia watoto huwa nawapeleka kids festival events za watoto, wanajibamba pia.
Ulipatana wapi na mke wako?
Nilipatana naye kwa hoteli.
Okay.
Nilikuwa nimeenda kufanya activations na road show za kids festival ya Churchill Show.
Okay. Unasema mke wako alikuwa ni shabiki wako?
Hakuwa shabiki wangu.
Mhm.
Alikuwa waitress kwa hoteli.
Okay. Ala.
Na siku yenye niliingia tu hapo hivi, nikasikia hilo jina Mercy.
Mm.
Na nikaona Mercy mwenyewe. Nikaambia wenye walikuwa around, huyu ni bibi yangu.
Alikuwa anakuhudumia.
Niliwaambia hivyo, this is my wife.
Okay.
Yes. Na yeye ni bibi yangu. Even hawakuamini na bado hawaamini mpaka saa hizi. Sijui ni nini kilichokuwa kinaongelelea ndani yangu.
Pamoja miaka mingapi?
Miaka 4 saa hizi.
Okay.
Yeah.
Oh, wow. Hivyo tu aliingia box haraka aje?
Yes. Ni hakuingia haraka, ni convincing power yenye niko nayo.
Okay.
Yes, you know me, huwa si beat around the bush.
Okay.
Mambo ya kukuambia maneno matamu, sijui you are, sijui nini, you are the one and only, hayo yalipitwa na wakati.
Hausemagi hizo vitu?
Siwezi.
Na unajua wanawake sisi ndo maneno tunapenda kusikia, inakuwaje?
Msubiri tu mtaambiwa.
Na nani?
No wonder muko wengi mnalalamika.
So let me ask you, how do you talk to your wife?
Yes. My wife.
Yes. Kama mwambii maneno mazuri, mapenzi yanataka doido hapa kule hapa kule.
Vizuri tu. Vizuri tu. Sasa wajua nini? Ni mke wangu, niko na madoido kumpamba pamba kwenye huwa nampamba nikimwongelesha. Lakini hiyo siku ya sasa kujiambia huyu ni mke wangu, si I just nilienda tu kwa point straight. Nikamwambia mi umri wangu unaniambia inafaa nikuwe na mke. Na wewe uko aje, unafeel aje? Pia yeye akasema pia mimi penye nimefika, I need someone to stay with. Kama wewe uko comfortable kukaa na mimi, hamna shida. Tuanze hii safari tukienda. Umesikia maneno matamu matamu hapa? Si mnaweka kitu kwa meza, mnasikilizana, mnaendelea na maisha.
Oh, Mungu. So let me ask you, if your bus mkaanza kuishi pamoja?
Hivyo na tukakaa karibu miezi ngapi? 6, na sisi ndio hao tunaendelea na maisha.
Wow.
Yes.
Okay.
Na hicho ndio kitu chenye wanaume wengi hawajui.
Yeah.
Yeah. Una beat around the bush, unasumbua msichana. Msichana anahitaji tu kitu kimoja. Kama utamuoa ama hutamuoa, full stop.
Okay.
Kwa nini nikuchezee huo muda wote, miaka 8, miaka 6, alafu mwishowe tuachane?
Absolutely. Kabisa. We, lakini yenye nayo pia mliipeleka mbio. Wa, okay. Maneno yako ya mwisho ni yapi kwa mashabiki wako wanakusikiliza sasa hivi?
Okay, nitaongea na mashabiki kulingana na maswali yenye waliniuliza. Hapa pa kujikimu kama msanii. Ukiwa msanii, jina lako likiwa juu, huo ndio wakati either wa kutengeneza pesa ama ukishamalizana na jina yako kuwa juu, ukianza kuishi kama legend, ndio wakati pesa zitakuja. In case upate pesa yoyote, iweke mahali kwa kitu chenye unapenda. Kama we ni IT expert, nunua makompyuta na kila kitu panga hapo. Siku yenye utarudi hapa chini maisha ya kawaida, hiyo kompyuta itakuwa inakukonsole. Hautakuwa depressed. Swali lingine ni mimi niko na miradi nafanya mbalimbali, niko na show yangu inaitwa The Eyewitness Show. Nimeanzisha ingali changa but naikuza polepole, ni mtoto wa Churchill Show. So siku moja niko na uhakika italea vipaji vingine. Alafu swali la rehearsals, lazima tu rehearse. But sometimes mtu kama mimi na tajriba yenye niko nayo, sometimes huwa naitwa tu naambiwa, hey, Smartjoker, ni aje ingia hapa uchekeshane. So sometimes watu wenye wako experienced huwa tunaingia tu kwa stage na tunachekesha watu because we are used to it.
Hebu toa moja by the way before you go.
Before niende.
Sasa.
Sasa mimi ningependa kuongea na wanaume wenye wako na vitambi. Ukiwa na kitambi, wacha kujichokesha ukikimbia kimbia kwa njia. Hata wewe unafeel acha watu wapita njia wakikuona na kitambi ukikimbia. Siri ya kupunguza kitambi ndio hii. Oa pipi kwa kila kaunti. Na kwa hao mapipi, hakikisha umeoa mapipi wasumbufu.
Kitambi itaisha.
Uhakikishe kuna pipi wa kikale, mkale. Ukiwa na bibi mkale kwa nyumba, utaenda kwa njia kukimbia kweli?
Yeye atakukimbiza tu na hiyo kitambi
Anakukimbiza na maneno.
kabisa. Haya, pipi kutoka Kisii usikose kuwa na yeye. Maneno mengi, kakitu kadogo tu. Kwisha.
Gaki.
Akiona wewe unasema nini wewe, nakuacha wewe, wasichana wengi kwa maisha wewe. Kwanza nilifanya kolabo na Mkisii fulani anaitwa Mr. Bloom.
Yeah.
Aki mimi niliteseka, nilikuwa namwambia hapa nataka uimbe bass.
Yeah.
Jaribu tu kuimba bass ndio hii wimbo ibalance.
Uh-huh. Yeah.
Tulistruggle kutafuta bass mpaka tuka edit hiyo soprano yake ndio isound bass.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Yes.
Okay.
They really struggle to come up with hiyo voice ya wanaume.
Mm-hmm.
Yeah. Especially Nyakundi the actor. Sijasema wote. Ni huyu wenye nimetaja, unajua naweza toka huko nje alafu wanivamie.
Okay. Lete maneno bure yasikuwepo.
Yes. Sawa, alafu another thing that nilikuwa nataka niwaambie pia, changamoto za kazi wakati nilikuwa nafanya hizo kazi zingine hizo ndogo ndogo kama kule Limuru. Kazi ulikuwa unashiftiwa, unatolewa kwa nyasi, unapewa mashini ya kufyeka, moshi unakuendea, na inafaa ukunywe kitu kama maziwa, itulize kifua, hivyo vitu haviko.
Mhm. Mhm.
Ni unahema tu kuhema.
Mhm.
Alafu changamoto zingine pia unatolewa mahali, unapelekwa kwa sewage kufugua, unapata uko uneasy. Hizo vitu tu, changamoto za kawaida.
Mhm.
Mshahara unachukua miezi kama miwili ndio mlipwe, nyumba ndio hiyo.
Ilikuwa ni ngumu eh?
Inakuwa ni ngumu. Ni vitu vya kawaida na pia comedian ni mtu wa kawaida. So tuna face changamoto zenye watu wengine huwa wanapitia.
Mm.
Yes.
Okay. Thank you very much Smartjoker kwa muda wako.
Yes.
Kwa wale wote ambao wamesikiliza kipindi kuanzia saa 4 mpaka sasa hivi nasema asante sana. Kesho we do this same time, same place. Adios.